Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Kutoharibu content yangu hapa. Msingi mkubwa anaozungumza ni kwamba kuna gharama za ku access internet, na tumekuwa tukizungumza mara kwa mara kwamba ukitulinganisha sisi na wenzetu, sisi bado tunafanya vizuri kwenye ukanda, lakini bado haitoshi kuhalalisha kwamba bei zibaki hapo hapo. Nimekuwa nikizungumza tunafanya mapitio na huwa tunafanya mapitio kila baada ya miaka 4, na mwaka huu wako njiani wanafanya mapitio. Matokeo ya mapitio yale yatatuambia, lakini kwenye ubunifu tumefanya jambo la ziada. Tumepitia gharama nyingi sana tukazipunguza, zikiwemo gharama za kupata hizo fursa zenyewe, gharama za kuaccess baadhi ya leseni, baadhi ya ruhusa za kufanya shughuli. Tumekatakata sana, na ndio maana matokeo ya jitihada hizo zilizofanyika zimeruhusu watu kubuni vitu vingi sana. Sasa tukadhani kuna nchi majirani zetu ambao wanahitaji hiyo huduma, na ndio maana tumeamua kuitoa hapa kuwapelekea, badala ya kuambia tu nendeni. Sisi watu wa TEHAMA tumesema hatuwaambii nendeni, tunaenda nao, tunawashika mkono. Na mkiangalia hata nchi zingine, kawaangalieni wa China na wengine, wanachofanya wanakwenda nao wenyewe. Ndio namna bora ya kuwasaidia watu wako. Kwa hiyo lakini kwenye msingi wa swali lake itapunguzaje gharama, ni kwamba kadri ambavyo mnajipanua watumiaji wanakuwa wengi, maana yake mna share ule mzigo wenyewe wa gharama zake. Kwa hiyo itapunguza in a way. Na mimi nimezunguka kama alivyozunguka yeye. Anataka lifti. Hiyo ya lifti imezingatiwa. Lakini niseme msingi wa kwanza, makongamano ya ndani yamesaidiaje? Hapa tulipofika ni kwa sababu ya jitihada za pamoja, zikiwemo makongamano, uwekezaji, kama nilivyosema, sera, sheria na vitu vingine. Wakati sisi hapa tulipofika, wako wenzetu wako mbali sana, hawajafika hapa. Kwa mfano leo ukizungumza, ukichukua takwimu za financial inclusion inayoletwa na TEHAMA, kwa mfano, sisi tuko mbali sana. Tuna almost maisha yanataka kuwa paperless, kuwa nini, cashless. Kwa sababu hapa tukiulizana kila mmoja analipa kwa kutumia simu, almost kila mmoja. Lakini wako wenzetu ambao huko hiyo ni ndoto bado. Sasa tunadhani kama sisi tumefanikiwa, tunaweza kuchukua hiyo tukaipeleka kwa wenzetu. Yako maeneo ya wenzetu ambayo hata ulipaji wa kodi hapa leo mnalipa kodi kwa ile nini ile control numbers. Kuna wenzetu bado wanalipa kwa risiti. Sasa kama mna mifumo hiyo, mnaweza mkaipeleka mkawasaidia wenzenu, mnakwenda mnabadilishana, na sisi yako ambayo tutayapata kutoka kwao na wao watayapata kutoka kwetu. Kwa hiyo tukipima makongamano ya ndani yametusaidia sana sana sana, yametufikisha mahali fulani. Kwanza tumekaa pamoja kama serikali na hawa wabunifu na sekta binafsi, na katika kukaa pamoja tumezigundua baadhi ya changamoto ambazo nyingi tumeshughulika nazo, zile za kisheria, za uwekezaji, za nini. Tumechukua hatua kubwa, ndio maana tukafika hapa. Sasa baada ya hapa, njia pekee yake pia ya kutanua hili la ndani ni kutoka nje.
Wakati mnatoka nje mtapata ujuzi, mtapata uzoefu, mtapata nini, mtakwenda itatusaidia kupanua. Kwa hiyo sisi tumeamua kuongoza. Umeuliza ni kwa nini Kongo? Tumechagua Kongo. Kongo kwa sababu kwanza ni ndugu zetu. Balozi amesema hapa ni ndugu zetu. Tumekuwa nao muda mrefu sana, miaka mingi kama ndugu zetu. Lakini tunapeleka mkongo. Ndio ile ambayo nilisema tumetangaza kwenye bajeti na ni matokeo ya bajeti tuliyoipitisha bungeni. Tunapeleka mkongo. Lakini nyinyi mtajua Kongo pia wanatumia sana bandari yetu. Sana. Kwa sehemu kubwa sana. Lakini hata biashara. Lakini pia hata Wakongo wenyewe wako wengi sana hapa kwetu. Na sisi wa kwetu wako wengi sana kwao. Alikuwa ananiambia balozi, the whole party ya Eastern Congo wanaongea Kiswahili. Sasa kwa nini tusiende Kongo? Na lakini kama nilivyosema, Kongo ni mwanzo. Nia ni kwenda nchi zote zinazotuzunguka. Nimesema tuna supply Mkongo nchi 7 na Kongo itakuwa ya 8. Tutazungukia zote, lakini lazima muanze mahali. Kwa hiyo tumeamua tuanze na Kongo. Tumetanuka hata hapa nchini. Unajua niwaambieni leo, simu za kawaida hizi, line za simu ambazo zipo registered Tanzania ziko milioni 58. Population yetu ni ngapi? Milioni 60, si ndio? Kwa takwimu za nyuma. Takwimu hizi mpya pengine zitatufikisha labda 70. Kwa maana ya kwenda tumekwenda. Sasa ubora wake tunaendelea kuuboresha. Kwa hiyo si kwamba eti hali ya kwetu ndani ni mbaya sana, hapana. Tanzania ni katika nchi ambazo tunafanya vizuri kwenye huo usambazaji wa hizo huduma mikoani. Lakini kama nilivyosema, nirudie kusisitiza, sio TEHAMA peke yake, tunakwenda na watu wengine pia wa biashara zingine, kama nilivyosema bandari, tupanue huduma zetu za bandari, biashara za nje, uwekezaji wa kawaida kabisa, sio tu TEHAMA lakini hata uwekezaji wa maeneo mengine. Na tunadhani ziko fursa sisi tutazipata Kongo na Kongo watazipata kwetu. Na kwenye hili kongamano la siku mbili kutakuwa na mada zitawasilishwa, zitajadiliwa, zitazungumzwa fursa, wao watasema za kwao na sisi tutasema za kwetu. Lakini sisi kama Wizara ya Mawasiliano kwenye TEHAMA tumeamua kuongoza, tuende na wenzetu tuone namna ambavyo tutazitumia.